Wao wengine wanafuata mkumbo tu, akisikia fulani kaoa na yeye anaoa, lakini hajui kama alivyosema ndugu yangu hapa kwamba ndoa ni nusu ya dini. Na maneno haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man tazawaja faqad hafidha shatra dini falyattaqi llaha fi shatri al-akhar, mwenye kuoa anakuwa kadhibiti nusu ya dini yake, basi amche Mwenyezi Mungu katika nusu ijayo. Nusu ijayo ni ipi? Nusu nyingine ya dini. Ili dini iwe kamili, unatakiwa ukusanye nusu mbili. Nusu ya kwanza ni kile kitendo cha kuoa, nusu ya pili sasa nyingine, almuashara bil ma'ruf, yani kuishi na mke kwa wema. Lakini sisi leo kama mtu alifurahi siku ile anaoa, ndo basi tena hatofurahi na mke huyo mpaka anakufa au anaachana. Siku ile ya ndoa anamkumbatia, anambusubusu, basi inaishia hapo hapo, hakuna tena kukumbatiana siku nyingine wala kubusiana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa hii ni kwa sababu hawajaielewa ndoa ni nini, na pia wanakuwa hawajatulia. Mtu anakuwa na wanawake 100 wa haramu, hawezi kumthamini mke, au mwanamke anakuwa na wanaume 100 wa haramu, hawezi kumthamini mume. Ndoa, ndugu zangu, ni dini na lazima tuziheshimu ndoa zetu. Na ukitaka raha haswa katika maisha ya ndoa, muogope Mwenyezi Mungu, usiwe na mwanamke wa haramu, basi utaishi kwa amani. Hata ukimwoa mwanamke mweusi kama hivi mimi, kama hii rangi yangu mimi, basi utaona kama vile umeoa mwanamke mweupe, japokuwa siku hizi mweupe unapatikana tu, yaani kila mtu anajipiga makemiko apate kutakata. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, aya zimesomwa hapa, moja katika aya hizo katika sura hii ya 30 ya Suratu Rum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, katika ishara za kuonyesha uwezo wake Mwenyezi Mungu kwenu ni kule kukuumbieni kutokana na nafsi zenu wake zenu. Yaani Mwenyezi Mungu kawaumba akina mama kwa jinsia yetu, yani wanadamu wenzetu. Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Yaani mwanaume hata akiwaje hawezi kutulia, ile nafsi yake haiwezi kupata utulivu wa kweli mpaka awe na mke. Ndio maana Mungu anasema litaskunu ilaiha, yani katuumbia wanawake ili tupate utulivu kwao. Alafu akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia kati yenu mapenzi na huruma. Wanawachuoni wengi katika kufasiri aya hii wanasema mawadda hiya aljimaa, wanasema mapenzi hapa ni tendo la ndoa, na rahma inayokusudiwa hapa ni tahsilul aulad, ni kupata watoto. Ukiangalia katika tafasiri nyingi za Qur'an, na sasa Aba Jaafar Muhammad ibn Jarir Tabari rahimahullah, Mwenyezi Mungu kafanya haya yote. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Hizi zote ni ishara kwa watu wenye kufikiri mambo. Kwa hivyo ndugu zangu, ndoa ni maisha, tena ndoa ni udugu. Kuna udugu wa ndoa. Wa huwa alladhi khalaqa min almai bashara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyemuumba kwa maji mwanadamu, kisha akamjalia udugu wa damu na udugu wa ndoa. Ndoa ni sehemu katika udugu, na ukitaka kulijua hilo, ukifa ukiwa na mali, mke wako atakurithi, na yeye akifa utamrithi, lakini rafiki yako hata mpendane vipi hawezi kupata chochote katika mirathi. Ni jambo kubwa, Mwenyezi Mungu kalifanya jambo kubwa ndoa, si jambo la mchezo mchezo. Alafu utakuta Waislamu wameoana msikitini kama sunna zilivyofundisha, wameoana msikitini, lakini wakikorofishana kidogo tu wameenda polisi au mahakamani, katika mahakama ambayo haina dini. Maana serikali yetu haina dini na inatangaza waziwazi yenyewe serikali kwamba haina dini, ila wananchi wake ndo wana dini zao mbalimbali. Sasa wewe umeolewa msikitini au umeoa msikitini, alafu mkikorofishana kidogo mnakwenda serikalini, serikali ambayo ishatangaza kuwa haina dini, watakuhukumu vipi? Hii inaonyesha kutoelewa nini ndoa. Ndoa, ndugu zangu, ni dini. Kwa hiyo tukiifunga ndoa kwa mujibu wa dini, tuishi kama dini ilivyofundisha. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Alafu tunatakiwa tuzifanyie wepesi ndoa, yaani ndoa tuzifanyie wepesi, tusizitie uzito uzito. Watoto wetu wakiwa wanataka kuoa au kuolewa, tuwafanyie wepesi, haraka haraka zifanyike ndoa, tusitietie uzito akaingia shetani ndani yake. Katika kitabu Umdatul Ahkam kuna hadithi imeelezwa kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipoteremka aya ya 50 katika sura ya 33 Al-Ahzab, pale Mwenyezi Mungu aliposema wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabii in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min duni lmuminin, mwanamke yoyote wa Kiislamu akijitolea kuolewa na mtume bila ya mahari, mtume karuhusiwa kumwoa, lakini khalisatan laka, hiyo ni special kwa ajili yako tu. Kuna mambo ni special kwa ajili ya mtume tu, mtume peke yake ndo karuhusiwa kuoa bila mahari, lakini mimi na wewe lazima tutoe kitu chochote. Basi mwanamke mmoja aliposikia aya hii akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni wahabtu nafsi lak, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi nimeitoa nafsi yangu kwa ajili yako, naomba unioe bila mahari. Sallu ala nabi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia mara moja yule mwanamke, Alafu akainama, hakutoa jibu haraka. Kulikuwa na ishara inaonyesha kwamba anampenda kama Muislamu mwenzie tu au kama umati wake, lakini hajampenda kwa kumwoa. Ndio maana akanyamaza. Pale pale nusura ya Allah ikatokea katika wale wale maswahaba wake Mtume, yuko mmoja akampenda yule mwanamke, akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, zawijniha in lam yakun laka biha haja, mbona umenyamaza? Niozeshe mie basi kama huna haja naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu, alafu akamuuliza, amaaka ma tusdiquha, unacho cha kumpa? Anakusudia mahari. Akasema, ma indi illa izari hadha, sina isipokuwa kikoi changu hiki nilichovaa. Akamwambia, sasa kikoi kitakuwa hakitoshi, tukisema tumpe yeye, wewe utabaki na pensi. Tukisema tukikate vipande viwili, kipande kitakuwa hakikutoshi. Alimwambia, iltamis walau khataman min hadidi, nenda katafute japo pete ya chuma iwe ndiyo mahari yake, maana chuma ndo cha mwisho. Dhahabu, fedha, shaba, chuma. Chuma ndo cha mwisho.